Tunamkaribisha mtu mzungumzaji mwingine ambaye nilimruka katika kutamka, maana huyu aliyezungumza alikuwa ni wanne, alikuwa aje hapa Arsh Shafiy, lakini sasa bila kukusudia nikajikuta nimemtamka hapa Sheikh Abuu Ayman, na hiyo ni mipango ya Allah mwenyewe, sababu mimi sijakusudia hivyo. Liyaqdhi Allahu amran kana maf'ula, ilikuwa tu lazima iwe hivyo kwa sababu Allah tayari ameshakadiria. Kwa hiyo kwa nafasi hii tutamkaribisha Sheikh wetu Arsh Shafiy aje azungumze maudhui ambayo inasema at-tasammi bis-salafiyya daruratun shar'iyyatun litamayuzi an ahli al-bid'ah. Tafadhali ya Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه فقد فاز المتقون. Mada yetu ni at-tasammi bisalafiyya daruratun shar'iyyatun litamayuzi an ahli albid'i, kwamba kujiita salafi ni jambo la lazima la kisheria kwa lengo la kupambanuka kutokana na watu wa bid'a. Kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa katika dini moja ambayo ni Uislamu. Kanu ala alhuda jamia, walikuwa katika uongofu watu wote. Fakhtalafu, wakatofautiana. Hapo ndipo shida na tabu ilipoanzia. Lamma hadatha aliftiraqu fi almuslimin, ule utofauti ulipotokea kati ya Waislamu, tamayyaza ahlul haqqi an ahli albid'i au an ahli alahwa'i bil alqab shar'iyya, walitofautiana au walipambanuka watu wa haki kunako watu wa matamanio, watu wa bid'a kwa laqab za kisheria. Minha, miongoni mwazo hizo laqab, kwa miongoni mwa majina ambayo walipambanuka nayo watu wa haki kunako watu wa bid'a, wakaitwa ahlu sunna wal jamaa, wakaitwa ahlul athar, wakaitwa ahlul hadith. Hizi ni laqab na ni majina ambayo wakapambanuka kwayo watu wa haki kunako watu wa bid'a. Ilipokuwa hivyo, fa asbahti hadhihi al-alqab wal musammayat sifatun lazimatun li ahli al-haq, Kwa haya majina yakawa ni sifa ambazo wamelazimiana nazo watu wa haki. Haya majina yakawa ndiyo sifa za watu wa haki, wakaitwa ahlus sunna wal jamaa wa ahlul athari wa ahlu alhadith na majina mengine. Pia watu wa matamanio na watu wa bid'a walipokuwa wakiwapotosha watu kwa kuzusha katika dini na kuleta yale yasiyokuwepo, pia na wao wakatumia hizi laqab kwamba na wao ni watu wa sunna, ni watu wa hadithi, ni watu wenye kufata athari, kama ilivyokuwa hivi leo. Yani zama hizi wengi katika makundi ya bid'a yanajiita ya kwamba ni ahlu sunna wal jamaa, kasufia, kama walivyokuwa masufi, eti na wao ni watu wa sunna, pamoja na kuabudia kwao makaburi, pamoja na kusherehekea kwao maulidi, na makundi mengine ambayo yanasherehekea maulidi, na makundi mengine ambayo yanawatetea watu wa bid'a, pia nayo yanasema kwamba ni watu wa sunna, wa ghairihim, na makundi mengine mengi. Kwa hali ilivyokuwa hivyo, fa asbaha at-tasammi bis-salafiyya daruratan hatta yatamayyaza ahlu al-haqqi an ghairihim. Hali iliyokuwa vile watu wa bid'a wakawa wanajiita kwamba ni watu wa sunna, ikawa kujiita kwa jina la salaf, mtu kusema ya kwamba mimi ni salafi, ikawa ni lazima, tena ulazima wa kisheria, ili upatikane upambanuzi kati ya watu wa haki na wale wasiokuwa wa haki. Kwa hiyo kujiita salafi ni ulazima wa kisheria kwa lengo la kupambanuka na watu wa bid'a ambao pia wao wanajiita kwamba ni watu wa sunna. Sasa kwa nini tumejiita masalafi? Wao hawawezi kujiita masalafi. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, inna at-tawaif, hakika ya mapote ya makundi, mahma kanat qaribatun min alkitabi was sunna au ba'ida, vyovyote vile takavyokuwa hayo makundi yakawa karibu na kitabu na sunna au yakawa mbali na kitabu na sunna, vyovyote vile hayo makundi yatakavyokuwa, walakin bifadli llahi azza wa jalla, lakini kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, la ahadun yastati'u an yaqula ana ala manhaji salaf, hakuna yeyote katika hayo makundi ambaye anaweza kusema ya kwamba mimi ninaifuata njia ya salaf, naifuata njia ya wema waliotangulia. Hakuna, illa alladhina fi'lan, isipokuwa watakaosema hivi ya kwamba mimi naifuata njia ya salaf ni wale ambao fi'lan ni wakweli katika matendo yao, matendo yao na kauli zao zinafuata kweli njia ya salafi. Hao ndio watakaoweza kusimama na kuthubutu kusema kwamba sisi tupo katika njia ya salafi. Yatabannawna manhaja salafi salih da'watan wa minhajan wa sulukan, wamejijengea kuwa manhaj ya wema waliotangulia, manhaju salaf ndiyo njia yao. Hao ndio watakaoweza kusema kwamba sisi tupo katika njia ya salaf, yani akawa ana nguvu ya kusema ya kwamba mimi ni salafi. Da'watan, wanafuata njia hii katika ulinganizi wa minhajan, na njia na mapito, Wasulukan, na tabia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba wake. Hii ndiyo njia ambayo wanaifuata as-salafiyun, ndiyo njia ambayo wanaifuata masalafu. Kwa hiyo at-tasammi bisalafiyya daruratun shar'iyyatun litamayuzi an ahli albid'i. Kujiita salafi ni jambo la lazima kisheria kwa lengo la kupambanuka na watu wa bid'a. Kwa tembea kifua mbele ukiwa ni mwenye kunadi na kusema mimi ni salafi, kwani upo katika haki na unaofuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.
Jazahullahu khaira. Amin wa jazakallahu khaira. Allah mlipe khairi shekhe wetu Arsh Shafiy kwa maudhui muhimu ambayo imetuzindua ya kwamba sababu ya sisi kujiita masalafi ni ili tupambanuke na wale watu wa bid'a ambao na wao wametumia baadhi ya majina ya masalafi ambayo masalafi kabla ya kujiita masalafi walikuwa wakiyatumia. Kwa hiyo ikabidi masalafi ili wajitofautishe nao wajiite masalafi, kwa maana ya kwamba watu wa bid'a hawawezi kutumia jina la masalafi, hawawezi kwa sababu ya yale wanaoyafanya, kama alivyoonyesha hapa na kutoa ushahidi kwa maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Allah amlipe kwa hichi ambacho ametuwasilishia, nasi pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwacho.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.